Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa NIBS TV, na kukaribisha tena upya katika kitengo unachokipenda kikiwa ni Sema na Vijana hapa ndani ya NIBS TV, ukiwa nami Paul Etiel maarufu Balozi P. Na studioni yuko wako wageni ambao wameketi hapa na watakuwa naeleza zaidi, ikiwa mada yetu ya siku ni mauaji hasa na masuala ya mapenzi. Upande wangu wa kushoto yuko kiongozi wa vijana katika shirika la Baptist Church ambaye atakwenda kwa jina Alex, atakuwa anaeleza zaidi majina yake. Katikati hapa yuko mwanadada ambaye kwa hakika anapendeza, anaitwa Kirigo Mumbi. Yeye ni atakuwa anaeleza zaidi hasa kuhusu kina dada. Na hapa yuko Mnadho yule wachangamka, atakuwa anajieleza pia. Labda nianze upande wangu hapa kueleza watazamaji wetu mengi zaidi kukuhusu kwa kifupi sana.
Kwa majina yangu ni Alex Samis. Hayo ndio majina yenye huanga natumia katika huko kwa wanarika na nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Naam.
Shukrani sana.
Nafahamika kama Kirigo Mumbi. Mi ni mwanahabari na pia mi ni mwanafunzi katika NIBS Technical.
Shukrani sana.
Nami niite Mnadho ukipenda, lakini mimi ni tofauti na wenzangu hapa. Mi ni hustler na nafanyanga kazi ya bodaboda, lakini hapo awali nilikuwa hawker. Nikaona pale kukimbizana na makanjo inakuwa challenge kwa sababu mimi na mbio hatupatani.
Naam.
Yeah.
Hayo naamini ya kwamba utakuwa unaeleza zaidi hapo baadaye. Kumbuka kama ndio unaungana nasi, unaweza kusema nami kupitia nambari ama kusema kwa ujumbe mfupi kupitia 22330, na katika Twitter ni @NIBSTV, @PaulEti, @SemaNaVijana. Hiyo ndio hashtag yetu. Unaweza kuwa unaungana nasi na unatuma maoni yako, usikae mbali. Alafu labda nianze na hapa ambayo ni wewe ni kiongozi wa vijana. Kumekuwa na haya matukio kwa wingi sana. Hivi majuzi tumeshuhudia kwamba kuna jamaa ambaye aliweza kumuua mwanadada ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha Moi mwezi uliopita. Na si hayo tu, kuna mauaji mengine yaliyoshuhudiwa katika chuo cha KU na kwingine Meru, Laikipia. Hivi inakuwaje? Labda kanisa naye inakuwa haifanyi kazi yake. Hasa tatizo liko wapi? Nikianza na wewe.
Kwangu si ati kanisa haifanyi venye inafaa, inafanya. Lakini ukiangalia wanarika wetu wanasikia kwa hii sikio inatokea hapa. Okay, wakipatana na msichana wanaongea mambo iko juu sana yenye huyo msichana ama huyo kijana hatatimiza. Ndio naona inaenda, inakuja inaleta mauaji. So kulingana na kanisa, kanisa inafanya kazi venye inafaa. Lakini kama sisi vijana ni sisi na ambao hatufanyi kazi yetu na hatufuati maagizo.
Bwana Alex, nikukatize kidogo, umesema wanasema mambo ambayo yako juu. Sasa labda unaweza kueleza kwa kifupi mambo haya ni yapi hasa?
Aya, naam, naweza kuelezea. Kama wakipatana na msichana, unasikia mimi nafanyanga kazi ya benki, nafanyanga ABCD, mimi nakuanga kiongozi ama nakuanga mwanasiasa, nakuanga PA. Unaona maneno matamu hayo kijana anaambia msichana.
Aha.
Lakini ukiingia ukiona katika the other side, hayo mambo yote anasema ni ya uongo.
Yanakuwa sio hivyo. Aha.
Na wakati msichana atajua kuna pahali alienda akaambiwa jambo na akadanganywa, wakati atajua ukweli, hapo ndipo ugomvi utatokea.
Naam.
Yeah.
Nikuja kwako Bi Kirigo. Hivi mwanadada amekuwa akihusika katika mauaji haya, kwa muda mrefu hatujasikia labda mtoto wa kike amemuua mtoto wa kiume. Hivi kwako tatizo liko wapi? Mbona mtoto wa kiume ameamua kuwa namna hii?
Okay. Kiswahili iko na changamoto, so but the key thing ni ujumbe ufike nyumbani, si ndio?
Aha, naam.
One thing naweza sema, the problem is with us, you know?
Mhm.
Sisi kama youths, we give expecting back the same.
Mhm.
So kama girl child hata give back the same expectation like the guy ana expect, that's why ina lead to such killings.
Mhm. Mhm.
You know, I can't be the one be providing this and that and then giving it back.
Mhm.
So most of us are tunaingia kwa relationship When we are having expectations, of which it should not be like that.
Mhm.
You should be there in the relationship and let things flow the way they are supposed. Don't give expectation, because if I don't meet up to your expectation, then this relationship won't work at all. Yeah.
Kwako Mnadho.
Kwa hili jambo, kwa nini vijana yani tumekuwa ni sisi tunaua wasichana sana? Ya kwanza ni kwamba ukiangalia katika mwanaume, hakuna mwanaume ambaye huwa anataka kumpatia msichana kitu ambapo hatapata yani matokeo ama a gift from it. Because we understand, sisi kama wanaume ni kama we take that rule ya kusema you give to get, si ndio? Unapatiana ndio ili pia wewe upate mara mingi ya kile ambacho umepeana. Kwa hivyo pale ambapo nitaweza kukupea pesa zangu na kupeleka date, sijui tumeenda wapi, mi nimeng'ang'ana nipate hizo pesa, alafu baadaye nakuona na kijamaa kingine huko ama unafanya mambo zingine. Unajua saa zingine inalingana na mtu. Kuna mtu ataketi hivi afikirie ni nini nitafanya, badala ya kuenda kuwaona counselors na wachungaji kama hao watu wa kanisa, mimi nitaamua afadhali tu nijiue, maanake hii maisha imekuwa ngumu sana, siwezi kuwa nang'ang'ania mtu alafu pale anajipeleka kwingine. Sasa inabidi mimi mwenyewe nichukue hatua ya kumuua mwenzangu na nijiue. Maanake nikijiua peke yangu nitamuacha pale kwa dunia. Na pia nikijiua, nikimuua nijiache, unaona nitaishia kule kwenye gereza. Naam.
Bila shaka alivyosema Mnadho hapa ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba hata baada ya kumuua mwenzio bado huyu mtoto wa kiume pia anajitoa uhai. Ina maana kwamba vijana wamekuwa kuna mambo mengine mengi ambayo yanawasumbua mioyoni mwao. Hivi labda niulize, mauaji haya yanakuwa ya kupangwa ama ni ya kushtukia tu, Bwana Alex?
Naam, asante sana. Kwanza nielezee kuna kuanga na kitu tunaitanga soul tie. The moment umepatana na msichana, mumeenda mmelala na huyo msichana, you have connected yourself, na hakuna wakati mtaachana. Hiyo inakuanga damu na damu zimeshikana, na tunaonanga kama damu na damu zimeshikana, hauwezi ukazitenganisha.
Aha.
Soul tie, the time mumeshikana, hamwezi mkaachana. Na ndio maana unaona hata kama nataka kudate mtu mwingine, hata kama my sister here anataka kudate mtu mwingine, bado tu atarudi pale pale katikati pale alianzia.
Alipokuwa.
Juu ya nini? Soul tie inawaleta pamoja. Na ndio unaona vijana na wasichana wetu wanataka kujiua juu ya hii kitu. Na hii kitu tunahuanga tu tunaambia watu, ukitaka vizuri kama venye maandiko yamesema, do not dare to engage yourself kwa marriage kama unajua haujafika kikomo. Juu kama unajua yani wewe ni kujaribu na jaribu, utapotelea kwa njia. Na hiyo ndio inaona inaleta mauaji, wasichana wetu wanakufa, vijana wetu wanakufa, wengi wanaenda huko gerezani, wanafungwa kifungo cha maisha. The same with our ladies here, wanaenda huko wanafungwa maisha.
Kwamba Alex anavyoeleza kwamba bila shaka kule kujishikanisha ama wanavyosema katika kimombo soul tie, ukiendelea vile itakuwa na tatizo sana. Asante sana kwa kueleza vile. Sijui unafikiriaje kuhusu hayo ulivyosema Alex Kirigo?
Nakubaliana na yeye. So, like for me, the way I work is, I believe haufai kuwa unajicommit to somebody if you've not yet made up your mind, because most of us are youths, tunajiinvolve na relationship or vitu ambavyo hatuko ready because of peer pressure. Now you look at your mates, kila mtu anaongelelea, my boyfriend did this, my girlfriend is doing this for me.
Aha.
You want to be, hata wewe you have something to talk about, you see? So we are getting into relationships without, you hauja make up your mind. I say, like, as a viewer out there watching us, don't get, hakuna ati this is the right time ya kudate. Because I might be dating at 21 and my relationship works. So does it mean because I'm dating at 35 ikakosa kuwork, I'm in the wrong age? It doesn't mean it's the same. Just until you feel you're ready.
If at 28 is your age, una feel like now I'm ready to accommodate somebody in my life and you're ready to take everything, ni sawa. Don't let's stop engaging because we are dating even people like we are age mates. So mi nitakwambia chochote nataka, there's no respect. You're going to tell me anything. You can hit me na unaona kama nachapa like my fellow mate, my sister, kama maybe ni twin wako hivyo. So we are, let's kuna hakuna heshima. So just feel until kuwa appropriate, like this is the time I am ready to commit myself to somebody, I'm ready to engage with somebody, I'm ready to respect as the same way utani respect. So with that, ukiwa umesha set up your mind, you're ready to go.
Nashukuru sana. Ujumbe umefika nyumbani anavyoeleza Kirigo Mumbi pale anasema kwamba usiingie katika uhusiano mapema. Mnadho.
Yeah.
Hivi kwamba unasema kwamba tatizo liko katika, yani, inakuwa wanadada wanataka labda kumnyonya yule mtoto wa kike, anavyosema kumnyonya ni ile wanataka labda fedha zake ama mali yake, lakini hawako tayari kuwa ama labda kumsikiza tena mtoto wa kiume, ama hawako katika ile committed nao katika mtoto wa kiume.
Kwangu naona ya kwamba sijui kunakuwa na tofauti gani kati ya wanaume na wasichana, kwa sababu saa zingine mimi hukaa chini na nashindwa kuwaelewa. Manake saa hii tutakuwa katika uhusiano na yeye na tumeongea vizuri sana, akaniambia mimi babe, you know what, hata sitawahi fikiria mtu mwingine, sitawahi kuacha hata nini kikitokea. Basi tutaachana hapa nje tu, hapa chini ya studio, mimi niende zangu. Jizee kubwa liko na utambi kubwa likuje limwambie habari msichana, atamwambia poa. Basi sijui nipatie namba yako sijui nini. Mara wakitoka hapo uhusiano unaanza sasa, unapata hadi simu yake hawezi taka uguze, lakini hapo awali alikuwa anataka uguze. Lakini sasa venye ambavyo mnaendelea, unajua ule mzee atampatia fedha. Sasa hapo ndio shida inaingilia, maanake hakuna kitu mbaya after, yani kwa mwanaume kuna kitu ambayo hutatiza ni kumweza kumuingililia, yani sijui nitumie lugha ya vijana kumchomea na mambo ya vitu mbili, yani nguvu zake, nguvu unaelewa nasema, yani ukimuingililia na hiyo na pia uwezo wake, yani kitu hawezi badilisha kama sasa fedha, uanze kunionyesha madharau maanake sina pesa, maanake ule mzee ako na pesa. Sasa hapo ndio shida inaingililia sasa. Naam.
Kirigo Mng'aro, kunradhi, Kirigo Mumbi, kunradhi. Alivyosema Bwana Mnadho hapa, unadhani kwamba tatizo liko kwa fedha?
At most, yes. And still, I'm disagreeing with him. Let's stop working with assumptions. Let's stop assuming. Doesn't mean because tuko in a relationship with you, you see me out there with a guy, that haimaanishi ati like he's my sponsor. Chunguza jua. You see, if you ask me, obviously if I'm in a relationship, obviously sita admit, ndio. But you make your own ways kujua, am I really, is this guy providing as in a way ana sponsor, you know? And then about fedha, penye tumefika saizi, you want to be like your fellow girls, unataka kuchukua fedha here and there, but not everyone is the same, you know? If your girl anakupenda, atakuelewa kwa situation yenye uko ya fedha, and she will love you for who you are and not for your material things. Because the same person, if after like tumekuwa na wewe, we grow together and ufike point uko na pesa, doesn't mean ati nitakudump because ulipata pesa. But girls, there are girls out there who will love you for who you are, with the little you have, and they are ready to struggle together with you hadi ufike pale juu.
Hivi labda kabla niondoke kwako, ina maana kwamba kuna au ama tuseme kwamba yule mvulana ambaye mwanadada humpenda huwa mara mingi labda hataki fedha zake kwa wingi, na tatizo inakuwa labda mtoto wa kiume hataki kukubali matokeo kwamba mwanadada hanitaki, ama inakuwaje?
Yeah. Sorry?
Hasa kule kujisukuma labda mahali ambapo haupendi. Hiyo ndio inakuwa ni tatizo sana ambayo inachangia mauaji kama haya, ama kabla niondoke katika hili.
Yeah. I think
Na kama mtu labda anakueleza kwamba sikupendi, lakini bado tuko hapo, unampa fedha hata kama hajakuitisha kidogo, amesema sina credit, unatuma 1000.
As a boy child, una note there's nothing connecting between the two of you. There's an option of walking away. Killing is not a solution, you know? There are other girls out there. She is not the only girl. Saizi tuko na ratio ya women, we are like ladies, ama women in general. We are many than the men. Inasemekana hivyo, si ndio? Like the ratio of women to men is high. There are many other ladies out there. If you notice this rejection, killing is not a solution. Just walk away. Face rejection, you know? I read somewhere that rejection is better than staying in a relationship that you'll end up dying. So rejection is a chance, it's like a chance, you're given a chance to begin afresh, to start your own thing, and you can go check out there na utapata a lady even better than the person you thought you have. Stop sticking to huyu mmoja just because akona ile figure. So do you mean because akona figure, the figure is the only thing you're going after? That's why even girls are taking advantage, because you're only interested in my figure, you're not interested in my heart. Then I'll just be there to maintain my figure with your money, and let me take my heart to somebody who can protect my heart.
Aha.
Yeah, exactly.
Alivyokueleza bila shaka. Mambo hapa ni mazuri kabisa. Anasema kwamba ondoka ukiona kwamba hupendi bila shaka. Kuna wimbo ambao waliimba hivi majuzi, anasema kwamba ukiachwa unafanya nini? Oh, unaachika tu kama vile.
Unaachika.
Kwa hivyo nafikiri, sijui Alex, nikuja kwako. Ulieleza kwamba hapo awali kwamba vijana wanakuwa na muda ule wa mazungumzo katika pale kanisani, na hivi inakuwa kwamba vijana hawasikii. Na hivi vijana wapo wengi katika, wameingia wengi katika dunia ama wapo kanisani bado? Na ikiwa bado wapo kanisani, kwa hiyo wanafuata yale, inakuwa hivyo viongozi wa makanisa ndio wafanye mikakati ambayo inawasaidia vijana, kwa sababu inaogofya sana tunapoona kwamba vijana ndio wanahusika kwa wingi katika mauaji kila uchao.
Naam, asante sana. Vijana wanakuanga na tatizo moja. Na vijana wakiwa wote kijumla, dada zetu na ndugu zetu wakiwa wote kijumla, wakishikana hawafuati mambo ya kanisa, wao wanafuata mambo ya kidunia. Ndio maana unaona kila uamkapo watu wameuana, kila uamkapo watu wamefanya nini, wamefanya nini, yani mambo mengi. Lakini hiyo mambo si eti hawafunzwi, ni venye tu waliondoka wakaenda kwa njia zingine. Ndio maana nilianza kwa kusema wanga wanasikia kupitia hili sikio, inatokea katika sikio lingine. Hivyo ndivyo vijana wanafanya. Na hata ukiangalia, hata ukienda shuleni, is the same actually. Unaona mwalimu anasema hivi au anafuata hivi. Kwa nini? Ndio maana kwa sababu wanasikia kupitia sikio moja inatokea ingine.
Naam. Naam. Naam, asante sana Bwana Alex. Huyo ni Alex amekuwa akieleza kwamba vijana wanakuwa wanasikia kutoka sikio hili na inatokea sikio lingine. Tutakuwa tunaendelea na tuulize maswali, wageni wangu watakuwa wanajibu ikiwa basi pia dawa za kulevya zinahusika katika mauaji haya ama inakuwa vipi. Mpenzi mtazamaji wetu, tutakuwa tunakwenda katika mapumziko mafupi, basi nakusihi usitatize kisengeretua.
Are you searching for an institution which offers quality education where you can explore your talents, abilities, and dreams? Well, struggle no more because NIBS Technical College is the place to be.
NIBS Technical College offers courses such as hospitality and tourism, journalism and mass communication, business studies, engineering, computer sciences, air beauty and design.
For more information, contact us on 0722 547746 or visit our website at www.nibs.ac.ke.
NIBS Technical College, developing skills, character and competence.
NIBS Technical College, developing skills, character, and competence.
Naam, shukran tena, ikiwa ni awamu ya pili na ya mwisho. Asanti sana mpenzi mtazamaji wetu hapa ndani ya NIBS TV, hasa kwa kutokatiza kisengeretua. Naona hapa jumbe zinaingia ingia, tutakuwa nasoma baadhi ya jumbe hizo, alafu kisha tutakuwa tunaendelea na mazungumzo hapa. Kumbuka hashtag yetu ni Sema na Vijana. Kuna moja hapa ananieleza naitwa Kama, anasema naitwa Kama, asante sana Paul T, naona show iko sawa kabisa, Sema na Vijana inanishikia pale hapa Murang'a.
Anasema kwamba mtoto wa kike ni wa kulaumiwa kwa sababu anataka kumnyanyasa mtoto wa kiume. Yapendeza kweli, lakini tutakuwa tunazidi kuangalia mambo haya. Kuna mwingine hapa ananiambia anaitwa DJ Was kutoka Tol. Anasema ukiachwa achika na you move on, acha shoka ipasue kuni. Nafurahisha sana. Asante sana DJ Was, ujumbe wako umefika nyumbani. Kwa hivyo anasema kwamba hapo bila shaka shoka ipasue kuni wala si kichwa ya mwanadada. Anapendeza sana jumbe nitakuwa napatapata hapa. Kuna mwingine ananiambia kwamba anaitwa Aisha kutoka Mombasani. Sema kwamba inahuzunisha sana Bwana Eti kuona kwamba mtoto wa kiume amegeuka hayawani na si tena mtu wa kuaminika. Hapo tutakuwa tunauliza wageni wangu hapo watakuwa wananieleza eleza, alafu tutakuwa hapo baadaye nitakuwa nasoma soma jumbe. Kwa hivyo labda ni kuja kwako Bwana Alex, hivi kwamba inakuwa kwamba wazazi pia pale nyumbani, unajua mtoto mleavyo wanasema kwamba ndivyo akuavyo. Na hivi sasa katika chuo, kwa sababu mauaji haya yamekuwa kikithiri sana katika chuo kikuu, chuo vikuu na vyuoni pale hasa, na unaona kwamba wazazi pia, na tunaona kwamba wale ambao wako katika chuo kikuu kwa sasa ni wako wachanga bado. Unaona kwamba labda mtu hata hajafika 20, lakini ni mtu ambaye yuko university, alafu wakati huo bado unapata kwamba ati hivi sasa ana mpenzi, ako katika mahusiano. Sijui kwamba tuseme kwamba pale malezi pale nyumbani, sijui kama wazazi tuseme pia ni wakulaumiwa ama unasemaje?
Kwangu wazazi si wa kulaumiwa. Kwa maana mzazi wakati amepata mtoto huwanga anamlea vilivyo. Na ndio unaonanga, unasikianga wahenga wakisema uchungu wa mwana aujue ni mzazi. Mzazi huwanga analea mtoto wake kulingana na venye anaona ni vizuri na kulingana na mapenzi yake na kumfurahisha mwanawe. So wazazi wanakuanga namba moja. Hao si wa kulaumiwa, lakini wa kulaumiwa ni watoto. Juu wanalelewa vizuri, wanaenda wanageuka. Ndio unaonanga mtoto haezi akatumia vitu kama dawa za kulevya kwa macho ya mamake ama ya babake, lazima atoke na huko aende atumie. Hawezi kwa sababu anamuogopa mamake ama babake, lakini akitoka na huko anaweza fanya kila kitu anataka. Naam.
Ameeleza kwamba wazazi si wa kulaumiwa Kirigo. Hivi wazazi pia wanakuwa na nafasi hiyo kuzungumza na watoto wao, hasa kuwaeleza kuhusu mambo haya ya mahusiano, kwa sababu naamini ya kwamba ina umuhimu mkuu ya kwamba watoto na wazazi wao wanapata muda huo, wanazungumza, wanasema kwamba wakati mwafaka kuingia katika mahusiano. Sijui kama unadhani kwamba wazazi pia wanachangia na hasa wanakuwa na muda huo kweli wa kuwaelimisha watoto wao kuhusu mambo ya mahusiano.
I'm going to take it as a general, in general. So kuna wazazi wachache ambao wana take time with your kids na unawaelezea everything about relationship, about life without shying off. For example, how many parents out there sit with their kids and give them a talk on sex? Very rare. They shy off to that. So if you don't teach me kenye ukikosa kunifunza nyumbani, I want to learn it. Nataka kujua what's this. You know, if you don't, usiponipa ushauri about sex is supposed to be this way, as in at this time, this is the effect of it. If you don't teach me, saizi tuko na ile, we are growing with the minds of curiosity. I want to know. After nimetoka hapa next ni nini ina happen? Nikisema hapana ni nini ita happen, you see? So if you just hear it with my peers, walimu wanaifunza shuleni, si ndio? They teach it, they tell us this and this and this inasikika. But as a parent pia, you're supposed to kuchangia. Take time, stop shying off from these relationship things. On the end of it all, bado ni mtoto wako atasuffer from it. Let's sit down, talk to them about this and that. You know, I say mzazi from when you were small, ameishi kukuongelesha kuhusu shule. Oh, eti unajua unafaa kuwa shule. Eti umefanya assignment. Eti nguo zako ziko tayari, you know, kila time ana keep on akicheck. Eti ukienda shule, you might later become a doctor. You might later become a pilot. So you keep on talking about school.
And that's why nitaenda shule hadi university. But you don't talk about life. So in life, kwa life, nini, masomo ya life niko chini. Masomo ya like the now the books niko juu. What's the need? You know, you'd rather even have masomo ya kimaisha lakini ya vitabu. Try to balance.
Aha.
Yes.
Shukran sana Kirigo. Hivi mnadha kwamba wazazi labda wengine huwa hawazungumzi na wanawe kuhusu masuala haya alivyosema Kirigo, na vijana wameingia katika vikundi vidogo vidogo ambavyo sasa vinakuwa hata vinaasi pale itikadi za kinyumbani. Labda unadhani kwamba inachangia mambo haya kwamba vijana wanashikana wanakuwa na vikundi ndogo ndogo, alafu kisha wanaamua kufanya mambo kama yale, hasa mauaji.
Kwangu ambavyo vijana wamekuwa wakiingia katika makundi, saa zingine inachangia yale mambo. Maanake nikikwambia, saa tukitoka kwa mauaji ya uhusiano na nini, kama saa hii tukiwa tumekaa hapa, nifanyiwe kitu na jamaa fulani hapo kwa mfano anitukane. Kuna mtu mahali ataniuliza, ai, unatusiwa hivi na unanyamaza, si ungefanya kitendo? Saa basi tukiwa pale nitamwambia, jameni girlfriend yangu ananifanyia hivi na ananifanyia hivi. Saa ataniambia, kama ni mimi, si ningemfanyia namna hii. Na pale labda wanalewa, wanafanya vitu zingine. Na unajua kwamba akili zao zimeweza kuathiriwa na zile vitu wanatumia. Sawa, ile decision watakupea ni nyingine hapo tutaona katika habari ukiwa umetokea pale umefanya.
Kwa hivyo hivi unasema kwamba pia unaongeza kwamba dawa za kulevya pia zinachangia kwa kiwango.
Naam, kwa wakati mwingine. Na pia, unajua hatuwezi laumu wazazi wote. Kuna wale wazazi wataketi waongee na wewe, waongee na wewe vizuri, wakuambie ukifanya hivi, kutatokea haya mambo baadaye.
Mhm.
Na vijana sijui kizazi cha sasa ni nini shida. Maanake utaelezewa kila kitu, lakini ukitokea huko nje mahali mzazi hayuko, unafanya mambo zingine hapa za kuogofya. Na ndiposa unapata hawa watu ambao wanafanya mauaji, mara nyingine ukiangalia wakati wanahabari huenda huko, mara nyingine unapata huyu kijana hadi si ati ni mtu wa madawa ama nini, amekuwa kijana mzuri, hajakuwa na hapa ndiposa kunakuwa na shida. Maanake huyu kijana hajakuwa akishiriki katika uhusiano. Wakati ataingia katika uhusiano alafu apate heartbreak, ndio maana atafanya kitu kama kile.
Kirigo, naona kwamba unasumbuka sana, watueleze kueleza.
But I also think kuna issue na the mental health issues tuko nazo and they're still not yet discovered.
Mhm. Aha.
They might zina develop from various things. Like for men, you find men wanaangukia your mental health so much because they always go into depression. Unapitia something in your life, in your relationship, you don't talk out because you think ukienda kwa mwanaume mwenzako, ukirely on him, atakuwa zile atakwambia kama ni mimi ningefanya hivi na hivi, hakupi ushauri unafaa, unaona? So you think as ama utaenda maybe you think ukimwambia atakucheka. So you always have depression in you in a result to mental health that in case itafika point somebody does something like huyo msichana afanye kitu kidogo, then sasa your anger, it triggers your depression, it triggers your anger, and that's when now you see killing this person ili aniondolee shida, the only way naweza fanya ni kuua.
Mhm, nalipuka mara moja.
So as a man, learn how to talk to your fellow men and generally kama wanaume, tunaambiwanga wanawake una shida, I'm going through something maybe in my marriage, I'm going through something in my relationship. I just call a few of my girlfriends, naenda nawaambia, I cry and I tell them this and this ndio inaendelea, na watakuelezea vile inafaa. And you know, after talking out, problem umeongea, it's almost like half solved. So you find women talk, that's why they don't go through depression that much, unlike men. So support your guy, akikuja, give him a shoulder to lie on, mwambie this and this is what, muelewe. That's how it's supposed to be.
Kwa hakika kabisa ulivyoeleza Kirigo, asante sana. Alex, inakuwa kwamba hivi tunaona kwamba mambo kama yale kama nilivyouliza hapo awali kwamba mauaji haya yanakuwa ya kushtukia tu ama inakuwa imepangwa, lakini kama alivyoeleza hapa Kirigo ni kwamba wakati mwingine inatokana kule mtu amekuwa na ile depression, amekuwa na majonzi mengi, huwa hana mtu wa kuzungumza naye, alafu mara moja hasira inakuwa inalipuka. Sijui kama hivi vijana hasa kwa sasa, si vijana tu hasa kwa jumla, si wale wa kike ama wa kiume, hivi wana mtu ambaye wanaweza kumwamini ili kuwaeleza matatizo yao katika kizazi hiki ambacho tuko.
Ndani yake.
Inakuanga si jambo rahisi kupata mtu unaeza amini na umwambie shida zako. Haikuangi rahisi. Juu hata kama mimi venye mimi ni kiongozi, si kila kiongozi naeza enda nimwambie napitia haya maneno.
Aha.
So, ukitoa siri yako nje, mtu huwanga anajua anatolea nani. Unaeza toa siri yako, mwingine na yeye aende aifanye kama ni entertainment. Unajua Joki alikuwa ananiambia 1, 2, 3. Unaona Jerry alikuwa ananiambia hivi. So, hata hapo kwa kutafuta mtu, katika tuseme katika sisi huko kanisani, kama mimi I have my spiritual father. Mwenye nikipatwa na kitu kaa shida, if I have any problem, I just go and consult with him. Actually, huyo mtu mnaongeanga na yeye, anakuonyesha the way forward. Alipitia hapo yeye, lakini hataki ukue hapo. And that's why I'm calling him spiritual father.
Shukran sana kama walivyoeleza kwamba sasa vijana kuna wale wanakutoka labda upande huu ukidhani kwamba unawasaidia, kumbe nao pia wanakuwa sasa ni kondoo ama mbwa mwitu waliovalia ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo, naam.
Hatari sana ile. Labda ni kuja kwako Kirigo. Simu pale imekuja kuwa labda ndio ni kama sasa adui mkubwa wa mahusiano. Hivi tutajiepusha vipi na mambo kama yale kwamba kila mmoja yuko katika simu anafinya mchana kutwa mpaka inakuwa hata hakuna ile mazungumzo. Alafu inaishia labda mtu kama ulimghadhabisha anaamua sasa kukuua labda sasa kwa sababu hamzungumzi, na ndio hiyo simu sasa kila mtu, na labda wale ambao unasema nao sana ni ikiwa labda mtoto wa kike pale unamtumia tu ujumbe wale wengine sijui BFF. Nafikiri kwamba wao BFF wanafaa kuongelewa kabisa. Kirigo, unasema namna gani?
I know wanasema the BFF besties au ndio the in-laws wa relationship ama ndio the board of, you know, the board of members, yes.
Wanaamua ni vipi kitafanyika, board of directors wa hatari.
Au with the phone, I'll give an example. I have a friend who once told me kuwa once umeingia you, the two of you, once you're together, put your phone down. Don't even look at your phone. Like ninaangalianga tukiingia kwake, like ananiambia once nimepata my bwanangu ameingia kwa nyumba, anipate kwa nyumba, kama anatumia simu, ainaweka chini, hiyo simu ataichukua kesho time yenye hatutakuwa pamoja. You know, we need time, let's communicate. Tukiwa sisi wawili, hii simu uko nayo 24/7. But those few hours zenye tumepatana na wewe, because hatutakuwa na wewe from ati asubuhi 7 to hadi the following day 7, you know, I'm not in with you 24/7. So ile time yenye nimeondoka, time hatuko pamoja, use your phone. Ingia social media. Saizi tuko in a way that we want to know what's happening, social media nini inaendelea, you know, unataka kukua updated.
Aha.
But once you come together as you two, mumekaa kwa kikao mnataka tu kuongea, put your phones down. Another thing, avoid curiosity ya simu. I know as much tunataka kukua like curiosity ya nataka kujua ni nini iko kwa hiyo simu yake, ni nini iko kwa nini. Kama hajakuallow kuchukua simu yake, then don't take it. As a man, like unajua we are told ladies that a phone, simu ya mwanaume ni kama kitunguu. Once you open it, you just cry. You see, so to avoid that, you know, wachana na simu yake.
Unaanza tu kulia. Aha, wacha.
As vile unataka yeye hata yeye asiguze yako, wachana na yeye until akupe permission ya kuitumia, you just use it. Take it at that time yenye amekuambia. A friend of mine told me a phone is like a private part. You just don't go touching everyone's private part of you. You just leave it alone.
Asante sana.
Yes.
Kirigo amesema kwamba inafurahisha kwamba simu ya mwanaume ni kama kitunguu.
Naam.
Ya kwamba tu mwanadada anapoguza hivi ndio machozi sasa.
Si
Hashtag machozi.
si ya mwanaume pekee, pia ya mwanadada.
Hivi unasemaje?
Na mi kwangu naona haina haja ya kuchukua simu ya mwenzako. Kwa sababu unajua hii simu inamconnect yani na the outside world. Kuna watu wengi labda unajua si wewe mwenyewe unatamani ule mwanadada. Kwa hivyo kuna wengine watamtumia jumbe fupi pale na ukisoma mwenyewe utajipata unasikia vibaya. Labda hata huyo bibi hakuwa labda ameambiwa how are you dear, hi babe, sijui vitu kama zile. Lakini wakati utasoma labda hata hakureply, aliblue tick, si ndio? Lakini pale ndio insecurity inaanza. Na wakati huyo bibi atafanya tu kitu kidogo sasa unaanza kujiuliza maswali pale. Kwani Huyu msichana ni nini shida, kuna mahali ananicheat.
Mhm.
Na hapo ndipo vurugu zitaanza na kuchangia hadi katika mauaji.
Aha.
Na pia ningetaka kusema mchungaji hapa alituambia kwamba uongee na watu ili shida iweze kutoka. Lakini sasa unapata wale wazee ambao tunaweza ongea na wao, shida ni kwamba hawakupatii suluhu.
Mhm.
Unamwambia mchungaji kwa mfano saa hii niko tuseme 21, niende nimwambie mchungaji, unajua niko na uhusiano na msichana lakini naona kama ananicheat na mtu mwingine, tumekuwa katika uhusiano kwa miaka 3 sasa, tulikuwa hadi high school tulikuwa pamoja, saa hii nimeanza kuona amepotoka kidogo maanake ameingia katika chuo kikuu.
Mhm. Mhm.
Sasa nitafanya nini? Mchungaji atakwambia nini? Kijana, unafanya mambo ambayo si ya miaka yako, si ndio?
Aha. Aha.
Hapo hajakupea suluhu. Maanake ulikuwa unatarajia akwambie unaona mtafanya nini, kujeni tuongee, lakini ataanza kukulaumu wewe mwenyewe.
Aha.
Na unajua mambo yanaenda yakibadilika sasa.
Aha.
Naam.
Nashukuru sana na nafurahisha bila shaka hapa mambo naona kwamba ni yanafurahisha mpenzi mtazamaji, naona kwamba pia wewe najua unafurahisha alivyosema Kirigo hapa na ananieleza kwamba simu sasa ishageuka kitunguu, ya kwamba unapokuwa tu unasoma jumbe jumbe pale inakuwa ni balaa. Na wanasema kwamba wageni wangu, achana na simu basi usije ukajiletea ile vidonda ya tumbo, bila shaka ulcers wanavyosema. Kwa hivyo naona kwamba kuna jumbe hapa inaingia ingia hapa. Kuna mwingine ananiambia kwamba anasema kwamba unajua maandishi hapa anatatiza kidogo. Anasema kwamba mimi ni ambassador wa Kitui. Anasema kwamba instead of kutumia shoka instead with surprises and all that. Mwingine hapa anasema vipi eti ni mtangazaji wa BBC mstaafu Dennis Munene, nikiwa Karen, na ningependekeza kuwa kama kwamba msichana hataki kuramba shoka basi asikubali kuwa na boyfriends wengi, awe na mmoja tu, lakini pia kumrambisha mwanadada shoka sio suluhu. Kura kwake Kirigo. Anasema kwamba bila shaka hapo naona mambo ni mazuri. Kuna mwingine hapa ananieleza kwamba anaitwa Mzanzunze, anasema kwamba Kirigo, ati bwana Eti tafadhali naomba unichukulie namba ya huyo mwanadada ameiva kweli. Hayo sitashughulikia kwa sasa hayo, hata kwa wakati mwingine. Anasema kwamba nashukuru sana wageni. Anasema kwamba Alex yuko sawa, anaieleza. Mwingine hapa ananiambia kwamba anaeleza kwamba anaitwa VG kutoka Buru. Anasema kwamba show Sema na Vijana iko sawa kabisa. Ananiambia kwamba anapendeza anavyopiga tabasamu Kirigo. Kwamba naona kwamba kura ziko nyingi kwako bila shaka. Naona kwamba labda nikianza hapa kwako Alex.
Naam.
Hivi pia the societal setting inakuwa labda kwamba sasa haipendezi hasa, si inakuwa sasa si mandhari mazuri kwa mtoto wa kiume hasa. Sijui unasemaje kwamba kwa sababu kuna itikadi nyingi kwamba mtoto wa kiume sasa hayuko tena mahali katika picha, hasa hata katika nchi yetu ya Kenya. Unakuwa unaenda ofisi fulani, yuko mtoto wa kike ambaye ni kiongozi fulani, alafu watoto wa kiume wengi wamepotea kule nyumbani, wanapiga tu mijengo, wengine tu wamekaa hawafanyi chochote. Inaweza kuwa labda mambo kama yale ndio sasa yanachangia mambo kama ya kwamba mtoto wa kiume anaghadhabika, anaamua sasa wacha sasa na mimi nimwangamize huyo mtoto wa kike ambaye sasa amependwa sana na jamii. Sijui unasemaje?
Naam, asante sana. Mwanaume wakati ame heartbreakiwa, when you heartbreak a guy, huanga una change intention yake immediately.
Mhm.
And that's why unaweza ona kama mimi nilikuwa nasoma SMS, nione nimeambiwa, "Okay, you know what, Ariki, from now on don't dare to call me your babe."
Mhm. Yameisha. Aha.
Is up. Papo hapo nitakaa mwenda wazimu. I can imagine nilikulipia school fees, ukasoma KU ukamaliza, ukasoma NIBS ukamaliza. Ndio mimi huyo nikakulipia nyumba. Ndio mimi huyo wazazi wako ni kama mimi ndiye sasa nilisimamia boma yenu yote. Juu kila mamako akitaka kitu, "Alex, hatuna kitu." Mamako, babako akitaka pesa za kuendea fegi, Alex ndiye anajua banki. Unapata dadako anataka kwenda kutolewa mahari. Unaona Alex ndiye atakuwa mgeni wetu wa kwanza wa kiti cha kwanza. Alex ndio huyo anatoa pesa takriban tuseme laki 100, anatoa anapeana.
And then msichana ananiandikia message tumeachana. Mimi nilinunua msichana nakaa sasa kaa nilinunua boma yote. Hapo sasa ndio kiini cha mambo kinaanza. Vijana unawapata ameenda na huko, amenunua chang'aa, alitoka kufanya kazi kwa banki, sasa ndio huyo unampata na huko ameajiriwa shamba boy. Ndio yani anakaa hopeless life. Na ukirudi kwa maandiko ndio utaona hata yeye this man called Jabez, after realizing that mamake alimpata kupitia uchungu, he decided to break na kuondoa kabisa hii uchungu kupitia maombi. And that's why he was praying God to enlarge his territories. Ana akaomba akasema, God, I pray that your heart ikue juu yangu kila siku. Na akasema, Lord, keep me away from devil. Hiyo mambo yote ukiyakusanya pamoja is the same na yenye watu ama vijana wanapitia. But the secret is one: do the right thing at the right time. If you don't want to cry, kama hutaki moyo wako ukue na vitu huko ndani, fanya kitu chenye kinastahili na wakati wenye unafaa. Asante.
Nashukuru sana Bwana Alex. Labda jambo la mwisho hasa kwa vijana pale ambao labda wanakuwa wamekata matumaini na labda kama ulivyosema hawana muda wa maombi, hasa wanakuwa kwamba wanakuwa frustrated in life. Labda unaeleza jambo la mwisho.
Hao vijana ningetaka kuongea na wao. Kila mtu, hata kama wewe ni mkola, hata kama wewe ni wenye watu wenye wanakuanga juu sana hawataki kusikiliza, hakukosangi mtu mmoja tu, hata kama hata kusikiliza sana, at least he will take only 10 minutes akusikilize. Na the moment umeachilia chenye kiko kwa roho yako, kwanza vijana, the moment umeachilia hicho kitu huanga kinaondoka ndani ya roho yako na unaanza kufanya kitu kingine upya. Naam.
Nashukuru sana. Kirigo, jambo la mwisho.
My word to the viewers out there, youths hapo hivyo nje, iko hivi. Firstly, ukikataliwa, just walk away. Go find love somewhere else. You know? It's hapo si kwenye ati juu msichana amekuwa heartbreak, you going to kill every other girl utapatana na yeye. Don't blame others just because of the one wrong ilifanywa na msichana moja.
Yeah.
Secondly, no matter how many sides the wrong iko nayo, makosa inaweza, a mistake can have like 27 sides, but murder just nini does not justify, like you don't, every wrong does not justify that killing ni lazima happen. Let's stop killing our girls, you know? She might be your sister. Would you ask yourself, kwa kichwa yako tu jiulize, if your sister ndio amefanyiwa the same, how would you feel? So treat others like your sis, you know?
Yeah, asante.
Just walk away, go find somebody, something else to do. If it's rejection, just itikia tu, we tembeza, life ni kujichocha.
Ndio hivyo. Jambo la mwisho kwa kifupi, Bwana Mnadhu.
Kwangu ningetaka kusema kwa wanaume tafadhali, msiweze kuwaua wanadada kwa sababu si suluhu. Maanake hata wewe mwenyewe utakuwa mzazi kwa wakati mmoja na utapata watoto na hutataka waweze kufanyiwa kitendo kama kile, kwa sababu naona ni itakuwa kitu mbaya sana, na unaweza elewa kwa sasa social media na mambo ya broadcasting imekuwa sasa kila kitu tunakipata pale. Unapata msichana wako amewekwa picha pale ameuliwa, itakuwa picha ya kufurahisha. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana tafadhali tuweze kuongea na marafiki zetu na watu ambao wataweza kutusaidia ili tuweze kuendelea vizuri kabisa. Naam.
Aha. Na kwamba hashtag shoka ipasue kuni, alivyosema kwamba zungumza, na kama basi hujapata penzi tafuta kwingine. Asante sana mpenzi mtazamaji wa NIBS TV, tunadhamini utazamaji wako na asante hasa kwa kuzidi kuitegea hashtag Sema na Vijana. Show hii itakuwa inakujia kila siku ya Jumatatu hasa na siku na mida kama hii. Basi shukrani sana mara nyingine, na Mola akituridhia akujalie wewe na hali zako, tutapatana hapa ndani ya NIBS TV. Mie ni Paul Eti. Asante sana Bwana Alex.